Tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan wal 'aqibatu lilmuttaqin. Allahumma ij'alna minal muttaqin ya Rabb. Farahimahu Allahu man qala man ijtama'a fihi as-sidqu wal-'adlu wal-ihsan lam yakun mimman yukhzihi Allahu yawm al-qiyamah. Ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hutuba yetu ya leo itazungumzia maneno ya hikma ya mwanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, alipokuwa akizungumza akasema, man ijtamaa fihi as-sidqu wal-adlu wal-ihsan lam yakun mimman yukhzihi Allahu yawm al-qiyamah. Mtu yoyote ambaye zitakusanyikana sifa tatu katika moyo wake. Sifa ya kwanza as-sidqu, ukweli. Jambo la pili al-adlu, adala, uadilifu. Na jambo la tatu wal-ihsan. Mambo haya matatu mtu akiwa nayo, amepambika nayo, lam yakun mimman yukhzihi Allahu yawm al-qiyama, mtu huyu hatokuwa miongoni mwa wale ambao Allah atawafadhaisha siku ya Kiyama na kuwadhalilisha. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Siku ambayo Allah hatomfedhesha mtume wake wala kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina amanu ma'ahu, na wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatofedheheka siku hiyo, hawatofedheheka. Nuruhum yasaa baina aidihim, nuru itakuwa inawaenea mbele yao, nyuma yao, katikati yao. Ni kwa sababu ni waumini wamemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wameshikamana na haya mambo matatu. Na insha Allah tutazungumza moja baada ya moja, kama tutapata nafasi tutaliongelea moja. Ndugu zangu Waislamu, je, katika sifa zetu tulizokuwa nazo tuna ukweli katika nafsi zetu? Tumejipamba na ukweli wa nafsi zetu? Ni wakweli wa maneno? Ni wakweli wa vitendo? Ni wakweli katika maisha yetu? Kama sisi sio wakweli, basi kuna sehemu tumekosea. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu kisha kuweni na wale wa kweli katika kauli, katika vitendo, katika kuusema ukweli. Ndio njia ya kufaulu duniani, kaburini na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na mnene kauli zilizokuwa nzuri, na mseme maneno yaliyokuwa ni ya kweli. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Kwa kusema ukweli Mwenyezi Mungu atakutengenezeeni majambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na faida nyingine Allah atakusameheni madhambi yenu kwa sababu nyinyi ni wa kweli. Maasafi shadid, umekuwa ni uwanja wa watu waongo. Tumekuwa sio wa kweli katika kauli, sio wa kweli katika vitendo, sio wa kweli katika majumba zetu. Sasa sifa hizo tukiwa nazo, hatutoingia katika hesabu ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafadhaisha siku ya Kiyama. Ukweli. Leo Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu amepewa jina la ukweli kwa sababu alikuwa ni mkweli. Hadithi inatueleza siku moja Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jabali Uhudi. Wakafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jabali Uhud maa Abi Bakar wa Umar wa Uthman fahtazza jabal Uhud fawati'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birijlihi faqala uthbutu ya Uhud innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidain. Kwa imani madhubuti aliyokuwa nayo Mtume na maswahaba zake, wamesimama katika jabali Uhud. Wallahi lile jabali kwa imani za wale watu lilitikisika. Ihtazza jabal Uhud, Jabal Uhud lilitikisika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalikanyaga kwa mguu, kisha akasema nalo Jabal Uhud, uthbutu ya Uhud, Jabal Uhudi tulia, innama alayka nabiyun wa siddiqun. Kwani hujui kama juu ya jabali amesimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa siddiqun na Sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu wa shahidain na Umar na Uthman, mashahidi wawili, na walikufa hawa, waliuliwa, ndio maana wakaitwa mashahidi. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar amempa sifa ya ukweli kwa sababu alikuwa ni mkweli. Alikuwa ni mkweli wa kauli, alikuwa ni mkweli wa vitendo, alikuwa ni mkweli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wewe angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda kwa Sayyidina Abu Bakar katika lile jambo la hijra, akamwambia ya Aba Bakar, inna Allaha amarani bil hijra ila Yathriba, Allah ameniambia mimi nihame niende Yathriba Madina, kwa hiyo hivi sasa natoka. Angalia Sayyidina Abu Bakar hakuwa ni muongo wala hakuwa ni mnafiki. Ambia as-suhba ya Rasulullah, naomba idhini nihusubiane na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Istifahamu ya hapo imekuja litaadhin, istidhan. Wa aslu al-istifhami talabu ma'rifati shay'in lam yakun ma'luma min qablu ala wajhi suali, lakini wakad yakhruju an ma'nahu al-asli ila ma'anin ukhra minha, ndio hii hapo as-suhba ya Rasulullah, naomba idhini, sio je nisuhubiane nawe, hapana. Ya Rasulullah, naomba idhini nisuhubiane na wewe. Mtume Muhammad anamruhusu. Wallahi Saidina Abu Bakari kwa ile furaha alitoa machozi. Wakati mwingine machozi huwa yanatoka kwa furaha, sio kwa kilio. Na kisha anamwambia ya Rasulullah, nimeandaa ngamia wangu wawili na mtu wa kwenda nao tayari nishamuandaa. Abdullah ibn Urayqit alikuwa mkweli.
Kumkhaini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafika katika pango, usiku ni kiza, hakuna taa, hakuna chochote. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la tadkhuluhu hatta adkhula qablak fa in kana fihi shay'un asabani dunak. Usiingie bwana Mtume, niache nianze kuingia mimi. Kama kuna jambo lolote ambalo litanipata basi linipate mimi, linijeruhi mimi kabla ya wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in qutiltu fa innama ana rajulun wahidun, kwa sababu mimi nikiuliwa mimi ni mtu mmoja. In qutilta ya Rasulallah halakatil umma, lakini ukiuliwa wewe umma umepotea. Huyu hakusema maneno haya kimujamala, huyu hakuwa anayasema maneno haya kama machawa wakiwa wanakuzengea zengea wanatafuta jambo kwako. La, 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 la. Walikuwa ni wakweli, na ukweli huu aliuthibitisha sio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi mpaka alivyopewa ukhalifa. Mtume Muhammad baada ya kufariki anapewa Saidina Abubakar ukhalifa radhiallahu anhu. Wanatoka katika jengo la Bani Saida wanakuja msikitini kwa watu. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, wanachuoni wa sira wanasema wakati huo bado alikuwa Mtume Muhammad hajazikwa, japo pana ikhtilafu nyingi. Mtume amefariki, nani ataongoza? Maanswari wakakutana kule katika Bani Saida, wakawa wanamtafuta kiongozi, wakamchagua Saad bin Ubada. Muhajirina nao wakapata habari, wakaondoka wakaenda kule. Alikuwa Saidina Abubakari na Umar na wengine. Ikhtilafu nyingi sitaki kuzizungumzia, lakini mwisho wa siku walikubaliana khalifa atakuwa Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Ukisoma katika sira Ibn Hishami wameeleza vizuri sana, ameshapatikana kiongozi ili kuonesha kwamba huyu alikuwa ni mkweli na wala hana uchu wa madaraka. Anakuja anapanda katika mimbari, fahamidallaha, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, wa athna alayhi, kisha akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawaelekea watu Saidina Abubakar radhiallahu anhu, anaambia ya ayuha nnasu qad ulitu alaykum wa lastu bikhairikum fa in ahsantu fa'inuni wa in asa'tu faqawwimuni. As-sidqu amana, pigia neno mstari neno as-sidqu, wal kadhibu khiyana wadhaifu minkum qawiyun indi hatta akhudha lahu haqqahu walqawiyu fikum dhaifun indi hatta akhudha alhaqqa minhu insha Allah. Wala yada qaumun aljihada fi sabilillah illa darabahum Allahu bidhulli wala tashi'u alfahishatu fi qaumin illa ammamahu Allahu bilbala. Ati'uni ma ata'tu Allaha wa rasulahu fa idha asaytu Allaha wa rasulahu fala ta'ata li alaykum qumu ila salatikum yarhamukumullah. Ndio alikuwa maneno ya Saidina Abu Bakar. Rejea katika vitabu vya sira. Awageukia waumini, anaambia ayuha nasu, enyi watu. Kulikuwa kuna Waislamu, kulikuwa kuna waumini, kulikuwa kuna Mayahudi, ndio maana akatumia annasu, hakutumia mu'minun. Ayuha nas, enyi watu mliohudhuria, qad wulitu alaikum walastu bikhairikum. Jamani, mimi nimetawalishwa, nimepewa ukhalifa, walastu bikhairikum, mimi sio mbora kuliko nyinyi.
Fa in ahsantu fa'inuni, ikiwa nitafanya vizuri katika uongozi wangu basi ninaomba mnisaidie, mnipe support. Wa in asatu fakawimuni, lakini nikikosea nikatereza basi fakawimuni, naomba mninyooshe kwa ushauri wa maneno mazuri kwamba khalifa, huku unako kwenda siko. Kwa sababu gani? Asidqu amana walkadhibu khiyana. Siku zote ukweli ndio amana. Unapokuwa mkweli utaaminiwa na kila mtu, utaaminiwa hata na watu unaofanya nao biashara, utaaminiwa hata na mkeo, utaaminiwa hata na watoto wako utakapokuwa ni mkweli. Leo tumekuwa ni waongo mpaka mbele ya watoto zetu. Mdeni wako anakuja nyumbani kukudai, fulani yupo, unamtuma mwanao, mwambie baba hayupo. Unamfunza nini huyu? Kesho na kesho kutwa naye anasema uongo, huwezi kumlaumu. Asema mshairi, idha raaita rabbal baiti dhariban tibla fala talumanna subyana lirasi. Ukimuona baba mwenye nyumba anapiga ngoma, basi usiwalaumu watoto kuicheza, wacha waicheze. Si baba mtu ndio akapiga ile ngoma? Tuwafundisha watoto zetu uongo. Kwa hiyo Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu yuwasema as-sidqu amana wal kadhibu khiyana, ukweli ndio amana, ndio uaminifu utakufanya uaminiwe na kila mtu. Wal kadhibu khiyana, na kuwa mrongo ni uhuni, ni khiana. Mimi siko hivyo. Wadhaifu fikum qawiyun indi, na yule mnaomuona nyinyi ni dhaifu, kwa sababu ni dhaifu tu, hana haki, basi kwangu mimi ni mtu mwenye nguvu, nitaitafuta haki yake ilipo, nitampelekea haki yake. Walqawiyu fikum dhaifun indi hatta akhudha alhaqa minhu insha Allah. Na yule mnaomuona ni mbabe, ana nguvu, lakini hataki kufuata sheria, kwangu mimi ni mtu dhaifu, nitaichukua haki nimpelekee mwenye haki. Wala yadaa qaumun aljihada fi sabilillah illa darabahum Allahu bidhulli. Sio kwa sababu mtume amekufa watu wakaacha jihadi, kupigania dini na kuisimamia dini. La, ikiwa watu watatokea wataacha jambo hili, darabahum Allahu bidhulli, Allah atawapiga udhalili. Wala tashi'u alfahishatu fi qaumin qattu illa ammamahu Allahu bilbala. Asema maneno haya, awaambia watu, na wallahi hauwezi kuenea uovu katika jamii ila Allah ataleta mabalaa, ataeneza mabalaa katika jamii hiyo. Angalia leo mvua zimekuwa za mtihani. Leo ushoga ndio umekuwa ushoga. Leo kamari ndio imekuwa kamari. Leo uchafu wa kila aina. Katika watu 10 basi watu 7 ni Waislamu. Ndio maana Allah anatupiga. Saidina Abubakar asema maneno haya, kisha akamwambia qumu ila salatikum yarhamukumullah, fanyeni ibada Allah atawahurumia. Khataba Abu Bakar khutbatan la mithala laha. Wanachuoni wa sira wanasema alitoa hutuba ya maneno mazito ambayo hayana mfano. Hathahum bitamasuki ala din, aliwahimiza katika kushikamana dini na wawe wa kweli. Hivi sisi tuna ukweli? Tumejipamba na ukweli? Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man saala Allah ta'ala shahadata balaghahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala furashihi, rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man saala Allah ta'ala shahada, yoyote mwenye kumuomba shahada Allah, kila siku akawa anamuomba shahada Allah amruzuku shahada, bisidiqin, kuna muqayyad imekuja bijari wal majrur, sio mutlaq, muqayyad. Rejea katika usulul fiqh utajua muqayyad ni nini.
Shahada yenyewe unaiomba kwa ikhlasi na ukweli kabisa, sio unafiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeomba maneno haya, balaghahu Allahu manazila shuhada, Allah atamfikisha katika daraja la mashahidi, wale waliopigania vita ya Allah. Wa in mata ala farashihi, hata kama atakufa katika kitanda chake, daraja yake itakuwa kubwa. Kwa sababu ya nini? Ukweli. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema, man ijtamaa fihi as-sidqu wal-adlu wal-ihsanu lam yakun mimman yukhzihi Allahu yawm al-qiyama. Ikiwa utakusanya sifa hizi tatu, ukweli, adala na ihsani, Allah hatakufedhehesha siku ya Kiyama. Je, sisi ni wa kweli? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajim. Ndugu zangu, mambo haya matatu hatuwezi kuyamaliza kwa sababu muda haunitoshi. Tutaishia katika as-sidqu tu. Lakini neno al-adlu wal-ihsanu insha Allahu ta'ala tutakuja kuzungumzia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhubu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtume Muhammad anafunga maneno yake kwa ismul mubalagha hizo. Inna sidqa, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, unamuongoza mtu katika mema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na ule wema uliokuwa nao utakupeleka moja kwa moja mpaka peponi. Wa inna rajula, bila shaka ya mtu, la yasduku, haachi kuwa mkweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Wallahi, mtu anapokuwa mkweli mpaka yuandikwa katika daftari, huyu ni mkweli, tena mkweli sana. Jamani, katika haya tunayofanya tujue tuna malaika, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Lakini vile vile tutakapokuwa ni waongo, uongo unakupelekea katika uovu, uovu unakupelekea katika moto. Mtu anakuwa muongo mpaka anaandikwa kabisa na malaika kwamba huyu ni muongo. Na unapokuwa ni muongo, basi nifaki inakuwepo. Tuwe ni wa kweli katika kauli zetu, tuwe ni kweli katika vitendo vyetu, tuwe ni wa kweli katika dini. Saidina Abubakar radhiallahu anhu katika ukhalifa wake alikionekana baada ya swala ya alfajiri yuwatoka akimbia. Maswahaba likawatatiza sana hili. Saidina Umar akasema hapana, lipo jambo, huyu kashatushinda, si kawaida huyu mtu. Saidina Umar radhiallahu anhu akaanza kumfuatilia Saidina Abubakar, huyu kila baada ya swala ya asubuhi yuwatoka aenda wapi? Akamfuatilia yule bwana, kumbe anatoka nje ya Madina kabisa. Pembezoni wa nje wa Madina kulikuwa kuna nyumba, anaingia mule, anafanya shughuli zake, kisha anatoka. Ingekuwa ni wewe umemuona shekhe yuwatoka afu anaingia kwenye nyumba, basi ungesema yule ana msichana wake pale. Kwa dhana tulizokuwa nazo na urongo wa nafsi zetu. Usihukumu dhana, hukumu yakini. Usimuone mtu amesimama katika kaburi ukasema yule anafanya shirki. La, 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 la. Sogea pale umuone, inawezekana aomba dua, kwani dua makosa? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Saidina Umar akaingia pale. Alipotoka tu Saidina Abubakar, Umar akaingia pale ndani. Alivyoingia anamkuta bibi kizee mmoja ni kipofu maskini. Anatoa salamu, baada ya salamu anaambia, ya amatallahi, ewe mjakazi wa Allah, hivi wamjua yule anayekuja na kutoka kila siku? Akamwambia mimi simfahamu, kwanza sioni wala sijawahi kumuona hata siku moja. Kumbe ndio Amiri al-Mu'minin. Sasa kama hujawahi kumuona yuaje kufanya nini hapa? Asema yule bwana sijapata kuona mtu kama yule. Kila inapofika asubuhi basi huja hapa ndani, baada ya kuingia ndani huisafisha nyumba yangu, hunikoshea vyombo, kisha hunijazia maji vyombo vyote. Na akishamaliza haondoki hivi hivi, hunilisha huyu bwana. Chakula chake kikubwa hunipatende, kisha huondoka. Saidina Umar yale maneno yalimuumiza. Angalia maswahaba walivyokuwa na ghera, angalia maswahaba walivyokuwa ni wakweli. Akakaa zake kimya. Saidina Abubakari akafariki, Umar anatawazwa kuwa ni khalifa. Saidina Umar alipokuwa ni khalifa akasema, ehe, lile alilokuwa akilifanya Saidina Abubakar basi na mimi ninakwenda kulifanya. Baada ya swala asubuhi, Saidina Umar radhiallahu anhu yuwatoka nje kabisa ya Madina, anaingia katika ule mji. Akaingia katika ile nyumba akafanya anayoyafanya Saidina Abubakari. Kisha baada ya hapo akachukua tende akamlisha yule mama ni kipofu. Fakhalat imraatu, yule mwanamke akasema kumwambia Saidina Umar, amata sahibuk, hii rafiki yako amekufa, jamaa yako. Saidina Umar akashtuka yale maneno, mpaka ile tende alikuwa ameishika ikakaribia kudondoka. Akashtuka, akajuaje anatukumbusha msiba uliopita. Saidina Umar akamwambia yule mama, wama adraki ya amata Allah, kitu gani kimekujulisha kama huyu bwana tayari ameshafariki? Sikiliza yule mama maneno anayosema, ambaye huyu bwana alikuwa akinilisha tende, basi ile tende huitengeneza vizuri na huitoa lile kokwa. Sasa wewe umenilisha hii tende, naona inakokwa. Hajawahi kufanya hiki kitendo hata siku moja. Kwa hivi nimejua kama huyu bwana tayari amefariki, sie. Allahu akbar. Sayyidina Umar alilia akatoa machozi. Angalia watu walivyokuwa ni wakweli. Mpaka leo mtu anafariki watu wanajua. Je, wewe ukifa? Sasa bora afe tupumzike bana, hakuna fitna kama yule kadhabu fatan. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kuwa ni wakweli. Tuweni ni wakweli, tuweni ni wakweli. Almutanabbi katika miongoni mwa maneno yake, kama utakuwa unasoma ni mtu wa kusoma zile anususu zile na zile adab, utakuta mimi nilisoma haya maneno katika Balaghatul Wadhiha, katika shekhe alivyokuwa akizungumzia zile al-iktibas, akaleta maneno haya. Sina maana ya kuzungumzia iktibasi ni nini, lakini nachukua maneno haya. Mutanabbi akasema, ightanim fawdaka alfajima qabla an yabyadha fa innama dunya, ndio iktibasi hiyo, jidarun yuridu an yanqadha. Ni kuchukua maneno yako ukayachanganya na aya. Neemeka, ightanim fawdaka alfajima, amefasiri fawdaka alfajima ni sha'ru aswad. Neemeka na nywele nyeusi ulizokuwa nazo, kabla an yabyadha, kabla hazijawa nyeupe. Bimaana neemeka na uzima uliokuwa nao kabla hujawa mgonjwa. Neemeka na nafasi uliokuwa nayo ya kumcha Mungu ukawa ni mkweli kabla Allah hajaishika pumzi yako. Fa innama dunya jidarun Yuridu an yanqadha, bila shaka hii dunia ni kama ukuta ulioinama. Yuridu an yanqadha, unakaribia kudondoka, utakuwa kudondokea. Hatuwezi kuwa kweli kama sisi sio ni wacha Mungu. Abdullah bin Alwi al-Haddadi rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni mkubwa katika tariqa Alawi, anasema alaika bitaqwa Allahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifuhu min ar-rijsi wad-daran wa khalif hawa an-nafsi allati laysa qasduha siwa al-jami' lidari allati hashuha al-mihan wa ashab dhawi al-ma'ruf wal ilmi wal huda wa janib wala tashab huditan man iftata wa salli biqalbi hadirin ghairi ghafilin wala talhu an dhikri al-maqabir wal kafan wa in tarda bil maqsumi ishta muna'ama wa in lam takun tarda bihi ishta fi hazan wama hadhihi ad-dunya bidari iqamatin wama hiya illa kat-tariq ila al-watan wama ad-daru illa jannatun liman ittaqa wan naru liman lam yattaqillaha fasma'an faya rabbi amilna bilutfika wakfina bijudika wa'simna min az-zayghi wal fitan. Akafunga maneno yake na dua. Hatuwezi kuwa wa kweli mpaka tuingie katika uchamungu. Ningeyafasiri lakini muda haunitoshi. Hadha wasallu wasallimu ala imami al-anbiya wal mursalin wa qaidi ghuril mayamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ورضي الله عن خلفائه الراشدين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا في معنا ولا في جميع أمة Muhammad صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء من أموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. أقم الصلاة.